Kanitia nini? Jamani wao. Mbona umeona? Afu ngoja. Ngoja. Mbona umenitia huku chooni, kwani kwangu pajui, kwangu si hapo nyuma tu jamani.
Mimi yaani hata kama kwako pangekuwepo wapi nisingeweza kufika mpaka nimekuita hapa, nina mazungumzo muhimu sana na wewe na sitaki yoyote asikie kule, ndio maana nimekuitia hapa. Hapa nasikia mimi na wewe tu basi, full stop.
Haya, sawa, tuachane na ya kwangu. Mbona umenuna?
Hapo habari za kuja mimi sitaki maswali, usiniulize. Usiniulize maswali hayo. Nimenuna, nimekasirika, nimevimba, nimepasuka, ni mimi. Mimi usiniulize maswali kama hayo. Wewe inabidi ukae usikilize nilichokuitia hapa. We mshamba nini wewe rafiki yangu? Hebu nisikilize kwanza kwa makini ujue. Sawa?
Mi Fina, unaitwa rafiki yako.
Ah, we Fina ndio bwana, nani Fina ndio, Fina ndio, Fina. Ehe, unatakaje?
Sasa mbona una kauli zako unazoziweka ni rafiki yangu ni sijui nini?
Ah, lazima niwe na kodi.
Kwani uko na nani? Mbona unaniita rafiki yako vipi? Unataka kunikataa?
Sikia bwana. Ah, sikukatai. Sikukatai. Sawa. Ah, ni mazungumzo. Unajua sometimes wanapozungumza wapenzi, kama kuna kauli zinatoka, ujue sio kwamba ni kauli mbaya. Ah, hayo tu sisi wapenzi.
Haya, sawa.
Kwa hiyo nataka tuongee maneno mawili, mambo poa, mzima mzima amesha.
Nyo.
Wewe lazima muongee kidogo. Ah, nisikize sasa.
Nyo.
Wewe ujue wewe sawa, sisi tuna mahusiano. Lakini kuna muda naona unanipanda kichwani. Yaani unanipanda kichwani na hivi mfupi utumii ngazi, unanipanda tu hata kwa kuruka tu pap umedandia. Ndio maana yake, yaani wewe unaamua tu mimi kunikorofisha wewe unapotaka. Yaani kwamba ushanizoea basi unanichokonoa chokonoa chokonoa tu. Yaani ya dede ya dede inakuwa nyingi, ya mkata kijiko matokeo yake ndani kwa unajua kuna vitu vingine unajua tutakuja kufumbuana kizazi.
Ngoja, ngoja Kevo. Mimi nishakujua. Ngoja mimi nishakujua. Ngoja.
Na
Wewe kali yako kwenye kazi yako ya uwinga huko hakuna biashara. Lakini hii biashara inaenda kuwepo wiki hii yote, watu wako wanashinda Kariakoo kutafuta nguo za sikukuu. Hasira unavyoniletea mimi sio. Hasira peleka kule kule Kariakoo. Hata kuna mashoga zangu wanataka mabaya, wanataka manini. Tutakuagiza wewe.
wewe nisikilize bwana, mimi nikwambie bwana, mimi usitaki kunichanganya mimi sina muda wa kumtafutia mtu abaya.
Sasa unavyoniwekea hasira mimi nitakuwa na
Kwani mwanzo baba yake akati anamtafuta yeye, alinitafuta mimi kuniambia wewe nisikize nikwambie bwana, watu wanaovaa hizo, nisikilize, hao mashoga zako wanavaa maabaya abaya abia abuyu, sawa, wataenda kutafuta wenyewe.
kwani wewe si winga? Wewe si winga wewe? Na kazi uitaki.
Kwani mwanzo bwana nisikilize, nimekuja na mada nyingine sasa, nisikilize na kutia makofi ujue.
Ngoja, kwani wewe si winga? Wewe Kariakoo si winga kule?
Ah, nisikilize nikwambie, sawa.
Hayazungumziki.
Wewe bwana unanipanda kichwani kiasi kwamba unanichanganya mimi ubongo wangu, naanza kufikiria vitu vya ajabu ajabu ajabu, yani naona sikuelewi. Haya mahusiano utakuja kuyatia doa. Kwanza ushayatia doa. Nisikize bwana. Sawa? Mimi nataka ile irudi. Nataka ile irudi.
Ipi hiyo?
Ipi hiyo uijue? Kwa hiyo ina maana wewe damage uliyoiweka hiyo ni inaitwa damage kwa kizungu. Damage ulioweka umeisahau. Damage ulioweka kwangu mimi umeisahau. Umeona kashaidharau, yaani kashadharau, kashasahau.
Hivyo kweli hasira hizo unazoniletea mimi kwa sababu ya kile kiao ulichoniazima?
Ah ah. Usiseme kuazima. Sawa? Umenipigia mimi simu. Bora ungekuja nyumbani kuniambia face to face. Umenipigia mimi simu. Sawa? Umenielekeza. Bwana mpenzi wangu, naomba unikopeshe kiasi kadhaa ndani ya siku kadhaa na kulipa. Si umenielewa? Kwanza mapenzi yangu mimi na wewe. Unanikausha sauti, lazima unigee hela juisi. Mapenzi yangu mimi na wewe yalivyo, sio kuingiliana mpaka kwenye mipaka yangu ya hela. Yaani wewe hatuna mapenzi haya ya kusema eti wewe ukiona hela yangu mimi kubwa.
Kwani hela yako?
Kwanza kauli uliyoitumia umeniambia nikukopeshe. Bora ungeniambia bwana mpenzi wangu nina shida, naomba unisaidie.
Kwa hiyo mimi kula hela yako leo inakuuma?
Sio kula hela yangu, umeikopa hela yangu.
Mimi ningekwambia naomba hiyo hela, naomba na shida nayo, ungenigea 500,000, wewe ukanipa kabisa 500,000 kwa mapenzi. Lini tumeanza kudeti umeweza kunipa hela kubwa kiasi hicho? Kwa hiyo mimi nikatumia ile kauli nilikuwa nataka hela yako.
Ah, kumbe
Mimi sina hela kukulipa. Wewe mimi si mpenzi wako.
wewe unaita uchizi.
Unanitumia, yaani mimi hela yako kunitumia kote unavyotumia hujaona, lakini hela yako ndio umeiona.
Nisikilize basi, nakuelewesha taratibu. Usione labda kama nimekukurupukia kukuongelesha maneno yako kana mimi chizi. Na kuongelesha taratibu. Ulisema nikukopeshe hela. Nakukopesha. Sio, umenielewa? Ambao akasema ndani ya siku kadhaa unanilipa. Na hiyo yenyewe tekniki yako mpaka umeingia nayo, yani sielewi ulinipumbaza vipi.
Nikakupa ile hela. Nikajua kabisa hii hela itarudi muda wowote ndani ya hizi siku mbili. Kwa sababu mimi mwenyewe pia ile hela nilikuwa na malengo nayo, na future nayo kuliko future yako wewe. Si umenielewa? Haya, nimekupa hela. Hayazungumziki, hela irudi mpaka leo. Maana yake nini? Si mazoea unayoleta au kisa sisi wapenzi? Hayo mazoea. Alafu kwanza nisikilize nikwambie. Mimi naongea hivi ujue, naongea hapa kwa mdomo, nichukulie hivi hivi. Si umenielewa? Nitakuja kuongea kwa vitendo mzee, nakuja kuongea kwa vitendo mama. Sawa? Mpaka dakika hii ninavyokuambia, nishaenda polisi kushtaki. Nimeshtaki polisi na arabi nayo. Yaani hapa arabi nimeiacha nyumbani. Haki ya Mungu na kwa wewe nakutia ndani.
Hivyo.
Hey, kumbe unaona masiara. Wewe nakutia ndani. Mimi sina mchezo kabisa kwenye hela yangu. Mimi na wewe ni wapenzi. Upenzi wao hujafikia kiasi hicho ndani ya 500,000 yangu mimi wewe uitumie eti kwa kuniambia
Unakuwa na roho ndogo kiasi hicho?
wewe ndogo wewe, nimeenda utuo, nimeenda polisi,
Yaani wewe umeenda kuandika rabi kwenye yangu mimi.
na kutafuta wewe. Yaani hapa nimekuja kiustaarabu, si umenielewa? Ndio maana nikakutoa kule kwako, nikakwambia njoo huku. Nisikilize nikwambie Fina, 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 oi oi. Bwana, nisikilize nikwambie, nakutia ndani, nahitaji hela yangu.
Sema nini? Sema nini? Nimeyataka. Yaani kwenye wale wanaume 50 walikuwa wananitaka nikaja kuchagua wewe ili unipeleke mimi polisi, si ndio?
Ile mimi nakutia ndani si yangu. Wewe umesema nikukopesha. Mimi.
Mazima.